بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Tunaendelea na darasa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim katika suratu Al-An'am. Leo tulikuwa tuanze aya 145, tutarudi nyuma kidogo kwenye aya 144, 143. Umesoma lakini thamaniyat azwaj, umesoma? Haya, thamaniyat azwaj, na amekuumbieni aina nane za wanyama. Thamaniyat azwaj, na amekuumbieni aina nane za wanyama, namna nane za wanyama, Wanyama hoa, lakini al-an'am ni wanyama hoa, mifugo ambao wanaingia aina nne: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa ukifanya mara mbili utakuta ni aina nane, kwa maana katika kila aina moja hapo kuna jike na dume. Ngamia jike na dume, hivyo hivyo kwenye ng'ombe, kwenye mbuzi na kondoo. Ndio maana akasema thamani ya azwaj, lakini makusudio ni hao an'am, wanyama hoa, mifugo hii yenye kuliwa ya aina nne. Sasa anakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, yamtanu biha ala ibadihi, anasimulia neema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake kwamba amewafanyia wanyama hawa kuwa ni halali. Thamaniyat azwaj, amekuumbieni au amewaumbia aina nne, aina nane za wanyama. Min adh-dhani ithnain, katika kondoo kuna wawili, jike na dume, yani al-kabshu wan-na'ja. Al-kabshu wan-na'ja, dume linaitwa kabsh, dume la kondoo, jike linaitwa na'ja. Wa min al-ma'z ithnain, na katika mbuzi kuna wawili, jike na dume. Dume linaitwa at-taisu, at-taisu beberu. Dume la mbuzi linaitwa at-tais na jike lina anz, al-anzu, lile anzu walau tarat. Kwa at-taisu ni beberu, al-anzu ni jike katika mbuzi. Qul, sema, yani waambie, waulize hao, waambie wa jamaa zako, sema adh-dhakaraini haram, je, ni madume yote mawili ameharamisha? Yani madume ya dume la mbuzi na la kondoo. Amil unthayain, au ni majike yote mawili, majike ya mbuzi na kondoo. Yani ameharamisha vyote hivyo, ameharamisha madume mawili ya mbuzi na yani al-kabshu wat-tais, dume la kondoo na dume la mbuzi. Amil unthayain, au ameharamisha majike mawili yote, anakusudia al-na'ja, an-na'jatu wal-anz, jike la kondoo na jike la mbuzi. Ameharamisha hivyo. Waulize, waambie hao. Amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn, ama vile vilivyokusanywa na mifuko ya uzazi ya wale majike wawili, ndivyo alivyoharamisha. Amma ishtamalat, nasema amma asili yake nini? Ndivyo ama vile vilivyokusanywa na mifuko ya uzazi ya wale majike wawili, yani vile vilivyo katika matumbo yao, ndivyo ambavyo ameviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiuni biilmin, Niambieni kwa elimu, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnasema kweli. Hapa sadiqin si kwa maana mkiwa nyinyi mnasadikisha, la, mkiwa nyinyi mnasema kweli. Mna madai yenu, hii haramu, hii haifai, hiki haramu kwa huyu, halali kwa huyu. Mna hoja za kielimu, niambie, labda mna hoja za nabiuni biilmin, niambieni kwa elimu, akhbiruni an yaqinin wa ilmin bisihhati alladhi haramtum, niambieni kwa yaqini na ilmu juu ya usahihi wa kile ambacho nyinyi mmekiharamisha. Watatoa wapi usahihi wa kiilmu na yaqini? Na wao hawana kitabu, hawana chochote, wanazungumza kwa matamanio ya nafsi zao. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min al-ibli ithnayn, na ameumba katika ngamia aina mbili, jike na dume. Wa min al-baqari ithnayn, na katika ng'ombe wawili, jike na dume. Ameumba hivyo pia Allah subhanahu wa ta'ala, na amefanya kwenu ni halali. Dume la ngamia linaitwa aljamal na jike lake linaitwa naqa. Aljamal ni dume la ngamia na jike ni annaqatu. Kusema ukiona mahali annaqa basi ni jike, aljamal ngamia, dume yule. Na katika ng'ombe dume linaitwa athawr, athawr, thawrun, dume la ng'ombe hilo. Jike inaitwa baqaratun. Na ikisema albaqaru bila ya taa, sikuona kwamba ni dume, la, ni ismu aljami aljinsi bali ambayo yufarraqu baina mufradihi wa jam'ihi bitaa. Inasoma baqarun, ng'ombe wengi. Sasa mmoja baqaratun, jike mmoja. Nafahamika hapo. Kwa hiyo amewambia pia vile vile katika ngamia aina mbili, jike na dume, na katika ng'ombe vile vile jike na dume. Qul, sema, adhakaraini, je, ni madume mawili wa ngamia na ng'ombe? Harama, aliyoharamisha, amil unthayain, au ni majike wawili wa ngamia na ng'ombe? Hakuna aliyoharamisha katika hilo. Amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain, ama vile vilivyokusanywa na mifuko ya uzazi ya wale majike wawili. Am kuntum shuhada, am kuntum shuhadaa idh wasakum Allahu bihadha, au nyinyi mlikuwa ni mashahidi pale alipokuhusieni Allah kwa hili, mlihudhuria? Kuntum hadirin hina wasakum Allahu bihadha alladhi taquluna alayhi, mlihudhuria, mlikuwepo wakati aliposema Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusia juu ya haya ambayo nyinyi mwayasema leo, mlikuwepo? Jawabu, hamkuwepo, mwazua tu. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, basi hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzua kuliko yule mwenye kumzulia Allah uongo, liyudhilla an-nasa bighairi ilmin, kwa ajili ya kuwapoteza watu pasi na elimu. Faman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, basi hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzua kuliko mwenye kumzulia uongo Allah, liyudhilla an-nasa bighairi ilmin, kwa ajili ya kuwapoteza watu pasi na elimu. Asema tu ana elimu, tukifanya lamu pale lamu ya ta'lili itakuwa ni kwa ajili ya kuwapoteza watu. Ukifanya lamu aqibatul ma'al, lamu ya aqiba, itakuwa maana yake hatimaye ni kuwapoteza watu tu. Hakuna dhalimu zaidi, tuseme hivi, hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzua kuliko yule mwenye kumzulia Allah uongo na hatimaye ni kuwapoteza watu pasi na elimu. Itakuwa ni alamu ya aqiba hiyo sasa, na hatimaye ni kuwapoteza watu pasi na elimu, kwa sababu asema bila ya hujja wala burhan. Kwa hiyo atawapoteza watu, ndio hatima yake hiyo, na ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa min adh-dhulmi an yuqdima ahadun ala al-ifta'i fi ad-din, ni katika dhulma mtu kujitanguliza katika kutoa fatwa katika jambo la dini, ma lam yakun qad ghalaba ala dhannihi annahu yufti bis-sawabi alladhi yurdhi Allah, muda wa kuwa hakuna katika haikupatikana katika ghalibi ya dhana yake kuwa anatoa fatwa kwa usawa ambao unamridhisha Allah. Na hilo na ghalibu dhanni inategemea na ilmu, dhana iliyo na nguvu inategemea ilmu. Kama huna ilmu utaingia kwenye makosa hakika kabisa. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim, kwa sababu mwenye kufanya hivyo ni dhalim, na Allah hawaongozi, hawapi hidayah akawafikisha katika lilo sawa.
Watu madhalim. Na hii ni tahdidun wa wa'idun lahum in lam yuqli'u amma hum fihi. Hivi ni vitisho anawatishiza Allah na kuwakamia ikiwa hawataacha, hawatajitoa kwenye hilo, Lianna Allah yahrimuhum at-tawfiqa, kuwa Allah atawanyima wao tawfiq. Muda wazungumza pia basi na ilmu, Allah hawezi kuwawafikisha katika jambo. Wayadharuhum fi ghayyihim wa ama fi ghayyihim wa amahihim, atawaacha huko Allah subhanahu wa ta'ala katika upotevu wao na kutangatanga kwao. Kisha anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, sipati katika yale ambayo nimeletewa kwa wahi, ma uhiya ilayya, katika yale ambayo nimeletewa kwa wahi, muharraman ala ta'imi yat'amuhu, chenye kuharamishwa kwa mlaji anachokila. Muharraman ala ta'imi yat'amuhu, chenye kuharamishwa juu ya mlaji au kwa mlaji anachokila. Sijapata mimi kwamba hiki ni halali, hiki haramu, mimi sijaletewa wahi huo, illa an yakuna maitatan, isipokuwa kikiwa hicho chenye kuliwa ni nyamafu, ni mfu. Illa an yakuna maitatan, ay illa an yakuna almat'umu maitatan, isipokuwa kikiwa hicho chenye kuliwa ni mfu, hapo hicho kitakuwa haramu. Lakini sijaletewa wahi juu ya uharamu wa hivyo mnavyovitaja nyinyi. Qul, waambie, la ajidu, qul, sema, la ajidu, sipati, la ajidu fi ma uhiya ilayya, sipati katika vile nilivyoletewa wahi, nilivyoletewa mimi kwa wahi, muharraman, chenye kuharamishwa, illa ala ta'im, kwa mlaji, yat'amuhu, anachokila, illa an yakuna maitatan, ay illa an yakuna almat'umu maitatan, isipokuwa kikiwa hicho chenye kuliwa ni mfu, au dama masfuha, au ni damu yenye kumwagwa. Kwa hiyo awe ni mfu, kwa maana kama ni mnyama mata bighairi zakatin shar'iyya, mnyama amekufa pasi na kuzingatia chinjo la kisheria, hakuchinjwa. Kuna wanyama lazima wachinjwe ndio halali wao unapatikana, chinjo la kisheria. Na kuna wengine hata akichinjwa ikionekana kwamba ni chinjo la kisheria, lakini bado itabaki kuwa ni haramu, kwa sababu asili yake imeharamishwa, kama vile punda. Kwa sababu bismillah ukamchinja punda, bado itakuwa chinjo lake si la kisheria, kwa sababu ni haramu yule. Sasa tunazungumzia wale ambao sasa wamehalalishwa kuliwa kwa kuchinjwa, kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Huyo achinjwe, lakini kwa chinjo la kisheria. Akifa bila ya chinjo la sheria, huyo atakuwa ni haramu, anaitwa ni maitatun. Au daman masfuha, au damu yenye kumwagwa, damu musabban musala, damu yenye kumwagwa ile amechinjwa mnyama, damu inayomwagika ile. Kuna baadhi ya watu wanainywa damu ile. Sasa washirikina walikuwa wakinywa ile damu, yakingwa mtu anakunywa damu, kama ni damu ya ngamia, kondoo, mbuzi, ng'ombe, afya mbichi anainywa. Kuna watu wanainywa damu. Sasa ni haramu ile. Amesema damu masfuha ili atoe kama atakavyoeleza aya nyingine kwamba ile damu iliyobaki katika mishipa, si nyama inakuwa na damu. Yani ukishamchinja mnyama ukatakata, haya hebu tia katika sufuria pale, tia katika chungu chako, weka maji, utaiona damu ile, lakini damu iliyobaki katika mishipa ni mafuta ile au nyama yenyewe, kuna damu bado ile imesamehewa. Hapa nilizungumziwa hapa ni ile damu sio inamwagika kutoka kwenye mnyama, imwagike imwagike mpaka imefika mwisho. Ile damu ni haramu, ndio damu masfuha na ni najis. Damu ile ni haramu na ni najis, sawa. Au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe. Katika vilivyo haramu ambavyo nimeletewa wahi kwamba hivyo vimeharamishwa ni nyama ya nguruwe. Fa innahu rijsun, kwa hakika hiyo ni haramu. Fa innahu rijsun, kwa hakika hiyo ni haramu. Qadharu muntinun, uchafu. Pia maana ya uchafu. Basi illa an yakuna maitatan fi mahali nasb al-istithna bi illa, kwa istithna hii ni munqati inakuwa, lakin an yakuna al-mat'um maitan au maitatan, kwa sababu laysa min jinsi at-ta'am. Lakini wengine wanasema ni istithna muttasil min umum al-aqwal allati dalla alayha wuqu'u an-nakra fi siyaq an-nafi ila ajidu ka'inan muharraman, kwa takdiri ya kauni, Al-akwani la ajidu kainan, sijapata chenye kuwa katika vyenye kuwa vilivyokuwa haram, katika vitu vilivyokuwepo vilivyokuwa haram, illa al-kaina maitatan, kadiri ya huko kwa muttasil. Haya, kisha anasema au fisqan uhilla lighairi llahi bih, mansub hapo, au fisqan uhilla lighairi llahi bihi, yakun mansub ala annahu ma'tufun ala lahm khinzir, lahm khinzir. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير أو فسقا أهل لغير الله، نتفش بالي فإنه محرم. Sasa sije فإنه محرم أو فسقا ni haramu au ni fisq. Haikutufishwa hapa katika فإنه رجس, imeutufishwa kwenye lahma khinzir. Sawa, itakuwa imeutufishwa hapo. Kwa hiyo jumla fa innahu rijsun itakuwa jumlatun mu'tarida, ingia kati bado. Kwa hiyo takdiri yake illa an yakuna lahma khinzir au illa an yakuna almat'um lahma khinzir fa innahu rijsun au illa an yakuna fisqan uhilla li ghayri Allah. Takdiri yake kwa hivyo. Kwa hiyo itakuwa katika vipi? Au fisqan uhilla li ghairi, au kwa uasi kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Allah. Yani kuna kitu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Allah kwa uasi, mtu amefanya uasi, fisq, yani khuruj ani taa, amefanya hivyo kwa kutoka nje ya taa. La ajidu aidan fima awhahu Allah ta'ala ilayya shay'an muharraman akluhu idafatan ila ma sabaq illa an yakuna madhbuhan dhubiha لغير الله فذكر عليه غير اسمه سبحانه وتعالى فإنه خروج عن طاعة الله عز وجل إلى معصيته والكفر به. Maana itakuwa sipati katika vile vilivyoharamishwa, katika vile nilivyoletewa wahi au nilivyoletewa kwa wahi chenye kuharamishwa, isipokuwa kikiwa kilichochinjwa, isipokuwa kichinjwa kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kufanya hivyo ni uasi, ni kutoka nje ya taa na kuingia kwenye maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana au fisqan uhilla li ghairi Allah, mtu amefanya uasi akataja jina la asiyekuwa Allah. Wakati ya kuchinja amchinja ng'ombe ataja jina la Masihi, bismil Masihi, au kwa jina la Lata wal Uzza, au kwa jina la mzimu, wala mzimu wao wanaotambikia, kwa ataja jina la yule mzimu, kwa mizimu ya mababu na mabibi au kadha wa kadha, tutachinja kichinjo hiki. Akachinja pale, nikataja jina la mzimu wao kwenye matambiko huko. Kile kilichochinjwa kwa jina hilo kinakuwa ni haramu kukila, kama vile uharamu wa nguruwe. Hakuna tofauti baina ya kula nguruwe na huyo anayekula nyama zilizochinjwa kwa ajili ya mzimu, au kile ambacho kimetajwa kwa jina la asiyekuwa Allah. Pengine hapana mzimu, tutafanya mambo yetu, lakini tutachinja jina kwa jina mwingine asiyekuwa Allah. Tofauti eh? Unaweza ukachinja kwa ajili ya mzimu, hata ukisema bismillah, lakini uchinja kwa ajili ya mzimu akifai. Ndio maana wamadhubiha ala nusub. Alafu hakuna mzimu, hakuna chochote, tutachinja ni kwa ajili ya furaha, tuna nyama choma hapa, lakini wataja jina la asiyekuwa Allah. Vyote hivi ni sawa, ni haramu, kama vile nguruwe, kama vile nyamafu au mfu. Faman ittara, na yoyote atakayeshikika, faman ittara, basi yoyote atakayeshikika, ay man alja'atuhu ad-darura ila akli shay'in min hadhihi al-muharramat al-arba'a, ndio mwenye kushikika huyo. Faman ittara, basi yoyote mwenye kushikika, ghaira baghi, basi na kutamani, utapita hivyo ghaira baghi, basi na kutamani, wala adil, wala kupituka mpaka, fa inna rabbaka ghafurur rahim, basi hakika Mola wako ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu. Ghaira baghi, lakini kupita ghaira baghi, basi nakuwa ni mwenye kufanya uasi, akawa ni katika makundi ya firqatu au fi'atun baghiya, kaasi mtawala, wala adi, wala mwenye kufanya dhulma, mwenye kuchupa mpaka, atajawuz. Sawa. Ghaira baghi, basi nakuwa ni mwenye, basi nakuwa mwenye kutamani, wala adi, wala kuchupa mpaka. Fa inna rabbaka ghafurur rahim, hakika Mola wako ni mwingi wa msamaha mwenye kurehemu.
Kwa maana kwamba mtu atakapokuwa ameshikika, amepatwa na dharura, yuko mahali hawezi, hana chakula, yuko jangwani, yuko msituni, njaa imewakamata kweli kweli, watakufa hawa. Lakini pana kijimbuzi kimekufa pale, kibudu, wasipomla yule watakufa njaa, basi watakiwa wale. Mtaja mbuzi imekufa mwenyewe, mmekuta fungo nyama fulani hivi na harufu mbaya, kuleni. Mmekuta nguruwe, mtakufa kwa njaa, kuleni. Kicheche, kuleni. Baba, kumsikia kumeharamishwa nguruwe? La, ni Qur'ani ndio inasema watu walioshikika, mtu ameshikwa na njaa afa na hakuna kitu kingine cha kula, basi ameruhusiwa kula huyo mfu au kunywa damu au kula nguruwe au kilichochinjwa kwa ajili lisiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kwa ile dharura aliyoshikika na hakuwa ni mwenye kuvuka mpaka katika hilo, ameruhusiwa ale. Kwa hiyo faman alja'atuhu dharura ila akli shay'in min hadhihi almuharramat al-arba'a, yule ambaye ameshikika dharura ikampelekea mpaka kwenye kula kwenye vitu hivi vinne vilivyoharamishwa, bi an lam yakun ladayhi shay'un halal yat'amu, kwa kuwa hakuna kwake kitu chochote kilichokuwa halali ambacho anaweza kula. Wa khafa ala nafsihi, na akaogopea juu ya nafsi yake kufa almauta, fa akala minha, akala katika vyakula katika vitu hivi, ghaira muridi taladhdhudh bi akliha, basi na kuwa ni mwenye kukusudia kutafuta ladha, akajisifu kwamba tumekula kitu moto, kiti moto bwana, safi kabisa, kwamba afanya vile atafuta fakhari na kutafuta ladha. Wala adin fi akliha, wala si mwenye kuvuka mpaka katika kula kwake, bitajawuzi ma abahahu Allah lahu, kwa kuvuka kile kiasi ambacho amehalalishiwa na Allah kwake, amemhalalishia Allah. Fayakul biqadri ma yadfa'u anhu alhalak, akala kwa kile kiasi ambacho kitamuondoshia ile maangamizo. Sio amekula mpaka ameshiba sasa, atukula nini hapa, nakula nyani mimi, tamu kweli kweli. Si hivyo, kwa maana ule kile kiasi ambacho sasa ukila hiki hutakufa. Huko mbeleni ukipata kingine, ukipata chakula cha halali utakula, au hukupata basi chakula hicho kingine cha haramu ambacho utakikuta huko, usile mwenzie tu katafunana. Maana kuna kipindi al-Imam Ibn Athir rahimahullah ta'ala katika matukio aliyoeleza, kuna mwaka ulitokea njaa ya ajabu katika dunia, mpaka ikafikia wakati watu wanakula vitu visivyoliwa na watu wanakufa kwa njaa, mpaka alikamatwa mama mmoja amemchoma mtoto wake, amefanya machoma, kamkanga vizuri, kamchoma vizuri, ataka kumla. Hakuna kitu cha kula, plastiki, mifuko, yani hakuna kitu, mpaka mama afikie kumchoma mwanawe kutaka kumla, njaa. Ukikaa vibaya wachinjwa, waliwa. Sio kwamba watu huko makafiri, ni katika miji ya Kiislamu ilitokea njaa hiyo. Al-Imam Al-Athir anaeleza. Kwa hiyo inaweza kupelekea dharura watu wakawa hawana kula, pengine miaka 5, miaka 4 mvua haijanyesha, hakuna mazao, miti imekufa, wanyama wamekufa. Mtu anashangaa itakuwaje hakuna chakula, vyakula vimejaa tele. Hujui wewe uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kusababisha jambo hili, ima ni mafuriko au kiangazi, jua la waka tu, hakuna mvua, chakula hakuna, kilivyokuwa katika hazina vyote vimeisha. Watu wanakula nguo sasa, wachemsha koti ule, hakuna, utakula nini sasa? Kuku wamekufa, mbuzi wamekufa, ng'ombe wameisha, kila kitu kimeisha, mbabaki nyinyi watu, mimea imekufa, hakuna mvua, maji hakuna. Allahu musta'an, sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye amepatwa na dharura hiyo akala, lakini pasi na kuwa ni kutafuta, hakuwa ni mwenye kutafuta ladha, kwamba hebu tujaribu hii hapa, tule hii, tuone ladha yake. Lakini sisi mimi nilikuwa sijui ladha ya nguruwe ikoje, lakini leo alhamdulillah nimepata. La, si basi kuwa ni mwenye kutafuta ladha, ndio ghaira baghi, basi kuwa mwenye kutamani, wala hadi wala mwenye kuvuka mpaka ukala mpaka ukavimbiwa, la, ule kiasi cha kuzuia njaa basi, yani kuzuia kifo. Ukifanya namna hiyo la ba'sa. Faman kanat hadhihi halahu fala haraja alayhi fi al-akli minha hina idhin, yule ambaye hali yake ndio hii, basi hapana vibaya juu yake katika wakati huu kula. Fa inna rabbaka ghafurun lima fa'ala min dhalik yatajawaz anhu wa yarfa'u al-ithma anhu wa yasturu alayhi bitarkihi 'uqubatahu ala dhalika wa rahimun biibahatihi akla dhalika 'inda ad-darura walau sha'a la haramahu alayhi. Na Allah ni mpole vile vile kwa kumhalalishia yeye kula hicho wakati wa dharura. Angetaka pengine pia usile hata kama ni kwa dharura. Hapa dharura ni kwamba usipokula wafa, waangamia wewe, ndio maana yake. Wa ala alladhina hadu, na tumeharamisha Wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufurin, na juu ya wale ambao, na juu ya wale Mayahudi tumeharamisha kila mnyama mwenye kucha. Wa ala alladhina hadu, yani waharramna ala alladhina hadu, ni takdiri yake, na tumeharamisha juu ya wale waliokuwa Mayahudi kila dhi dhufurin, kila mnyama mwenye kucha. Wanyama wote wenye kucha haramu kwa wao, dhawati al-adfar, kama vile an-naama, kama vile mbuni, wal-wizza wal-bat, bata, bata mzinga, bata maji, wote ni makucha yalikuwa ni haramu kwao, hawaruhusiwi kuwala. Walbair, pia bair ilikuwa ni haramu kwao. Mayahudi kwao wameharamishiwa, Mayahudi wameharamishiwa vitu hivyo. Hawali wao ni haramu kwao kula mbuni, kula ngamia, bata mzinga, kula bata huyu, wote ni haramu kwao. Wa min al-baqari wal-ghanam, na katika ng'ombe na mbuzi na kondoo. Ghanam na mbuzi na kondoo. Wa min al-baqari wal-ghanam, na katika ng'ombe na mbuzi na kondoo. Haramna alaihim shuhumahuma, tumewaharamishia shahamu yao, mafuta yale yaliyomo katika wanyama hao, mafuta yale wanyama tumewaharamishia ni haramu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu 'ama al-fath, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika ule mwaka wa fathu Makkah, wa huwa bi Makkah, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makkah, inna Allah wa rasulahu harrama bai'a al-khamri, hakika Allah na mtume wake wameharamisha kuuza pombe, wal maita, na wameharamisha mfu, wa lahma al-khinziri au al-khinziri, na nyama ya nguruwe au na nguruwe, wal asnam, na masanamu. Faqila ya Rasulullah, akaulizwa Mtume, ewe Mtume wa Allah, araaita shuhuma al-maita, tupe habari kuhusiana na mafuta yale, shahmu ile ya mfu. Fa innahu, hakika jambo lilivyo, yutla biha sufunu, hupakwa kwa mafuta hayo, kwa shahamu hiyo hupakwa kwenye majahazi. Watu wanapotengeneza majahazi yao, alafu wanayapaka na mafuta ya wanyama ili mbao zile zisiharibike na maji. Si mtumbwi kwa baharini, sasa unapakwa yale mafuta juu yake ili mbao ile isiharibike, maji yakipiga pia yale mafuta pale juu. Wayudhanu biha aljuludu, na hupakwa kwa mafuta hayo ngozi. Ngozi inapokuwa imesafishwa, imefanya dibagh, alafu inapakwa inakuwa laini, alafu pia haiozi, haina harufu. Wayastasbihu biha an-nas, na uyatumia watu, watu wanatumia kwa wanawashia taa watu kwa hayo mafuta. Inafanya ndio mafuta ya kuwashia taa, kwa kutambi unaweka mafuta yale, taa inawaka. Faqala la, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, huwa haram, ni haram. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inda dhalika qatala Allahu alyahuda, Allah amewalani mayahudi. Inna Allah azza wa jalla lamma harrama alayhim shuhumaha, hakika Allah azza wa jalla wakati alipowaharamishia juu yao mafuta yake yale, ajmaluhu, katika baadhi ya nusa jamaluhu ay adhabuhu, waliyeyusha. Thumma ba'uhu, kisha wakayauza, waakalu thamanahu au faakalu thamanahu, wakala thamani yake. Basi tumeharamishwa sisi tu hii tuuza tu wenyewe, kwani tumekula sisi, tumeuza tu. Kwa hiyo wakafanya hila katika ile. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa ma hamalat dhuhuruhuma, ila iliyobeba migongo yao, ay maada ma alika bidhahri albaqari walghanam min ash-shuhum, isipokuwa ile ambayo ile sehemu au mafuta ile ambayo yamegandana na mgongo, kama mgongo wa ng'ombe au mbuzi na kondoo, au alhawaya au matumbo, au alhawaya au iliyogandamana na matumbo, au alhawaya au matumbo, au makhtalata bi'adhmin, au iliyochanganyikana na mfupa, au makhtalata bi'adhmin, au iliyochanganyikana na mfupa, au alhawaya ma hamalathu alhawaya, iliyobebwa na alhawaya. Alhawaya ni al-am'a, tumbo nyangwi, matumbo yale madogo madogo. Wama jara majraha min kulli ma kana mudawwaran fi al-batn, na kile kilichopita katika mapito hayo. Sawa. Kwa hiyo falmutaalliq bihadha min ash-shahm la yahrumu alayhim aidan, yale mafuta yaliyogandana katika sehemu kama hizi si haramu, wamehalalishiwa ilikuwa. Dhalika jazainahum bibaghihim, dhalika jazainahum, tumewalipa hivyo. Dhalika jazainahum bibaghihim, tumewalipa hivyo kwa sababu ya ukaidi wao, tumewalipa hivyo kwa sababu ya ukaidi. Bibaghihim, kwa sababu ya ukaidi wao, walifanya ukaidi wao, Kila wakiamrishwa fanyeni hivyo, fanya hivyo, wanakwenda kinyume. Wa inna lasadiqun, hakika sisi ni wenye kusema kweli, kama alivyosema Allah katika nyingine, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum, kwa sababu ya dhulma ya wale ambao kutoka kwa wale ambao walikuwa Mayahudi, tumeharamishia juu yao vilivyokuwa vizuri au vilivyo halali ambavyo vimehalalishwa kwao, vyakula vizuri vilivyohalalishwa kwao tumeviharamisha. Wabisaddihim an sabilillahi kathira, na kuzuia kwao kwingi kuwazuia watu na njia ya Allah. Wa akhdhihim riba, na kwa sababu pia kuchukua kwao riba, kazi yao kula riba wao. Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa wamekatazwa hiyo riba. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kule kula na kwa kula kwao mali za watu kwa batil. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima. Kwa hiyo haya mambo yameharamishwa kwao na kwetu tumehalalishiwa sisi. Wale wameharamishiwa hivi kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya jeuri walioifanya juu ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani vitu hivi ambavyo ng'ombe akiwa hivi vyote vimeharamishwa kwa Mayahudi, ni haramu kwa kula. Na ndio maana Qur'ani ilipokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kazi aliyoifanya ni kuondosha al-A'raf yasema wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, amekuja kuwaondoshea mizigo yao na yale makongo ambayo yalikuwa katika shingo zao, maana walikuwa wamebana sana, wamebana kweli kweli. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwao, ngamia halali, mbuni halali kwenu, fulani halalishiwa sasa. Kwa hiyo imekuwa ni rahma pia kwao, lakini bado wajingania katika tilimuji yao. Haya, fa in kadhabuk, Allah anamwambia Mtume, na kama wakikukadhibisha washirikina Mayahudi wakikukadhibisha wewe, faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'a, basi waambie Mola wenu ni mwenye huruma iliyoenea, ni mwenye rahma iliyoenea. Wala yuraddu basuhu 'anil qaumi almujrimin, na hairudishwi adhabu yake kuepushwa na watu waovu. Wala yuraddu basuhu 'anil qaumi almujrimin, wala na hairudishwi adhabu yake kuepushwa na watu waovu. Wakikukadhibisha waambie rehema ya Allah iko wazi. Haya yote aliyofanya ni kwa ajili ya rehema kwenu, lakini pia akiamua kuadhibu hakuna anayeweza kuzuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuadhibu kwa kuwagharikisha, kwa kuwatetemesha na ardhi, kwa kuwaletea balaa yote, kwa mafuriko na mengine yote, kuletea maradhi, taun na mengineyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumzuia katika hilo. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale ambao wameshirikisha, law shaa Allahu ma ashrakna, lau angetaka Allah tusingeshirikisha. Wataka kufanya ihtijaji bil qada'i wal qadar ala adami id'anihim lil haqq, eti wanataka kutoa hoja ya qadar na mahukumio ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ndiyo sababu ya wao kutokufuata haki. Mungu hajataka, nataka ningeswali, Mungu hajaniandikia bado. Mtu anafanya ihtijaji ya qadar kwa kile kibaya anachokifanya. Kwa lau angetaka Allah basi mimi nisingekuwa hivyo, ndio fungu langu lilokadiriwa hilo. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale ambao wameshirikisha, law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, lau angetaka Allah tusingeshirikisha sisi wala baba zetu, wala haramna min shay'in, wala tusingeharamisha kitu chochote, tusingefanya yote haya. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao, hatta dhaqu ba'sana, mpaka walipoonja adhabu yetu, mpaka adhabu ilipowafikia. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, waambie hivi mna nyinyi elimu yoyote mtutolee? Mnayo ilmu katika hilo mnalosema, mtudhihirishie elimu hiyo, bayinuhu lana. Hal indakum min ilmin, je au hivi mna nyinyi elimu yoyote? Fatukhrijuhu lana, mtutolee au mtudhihirishie. Fatudhihiruhu watubayinuhu lana. In tattabi'una illa dhann, hamfuati illa dhana tu, hamna elimu yoyote, hamfuati illa dhanna tu. Wa in antum illa takhrusun, na wala hamkuwa nyinyi isipokuwa mnasema uongo. Takdhibun, kutila alkharasun, wamelaaniwa waongo. Kwa hiyo in antum illa takhrusun, hamkuwa nyinyi ila mnasema uongo. Asema qala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay, katika sura An-Nahl anasema wamesema wale ambao wameshirikisha, lau angetaka Allah sisi tusingeabudu kinyume chake kitu chochote.
Nahnu wala abauna, sisi wala baba zetu, wala haramna min dunihi min shay'in, wala tusingeharamisha kinyume chake Allah kitu chochote. Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, kama hivyo walishafanya waliokuwa kabla yao. Fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghu al-mubin, hapana kwa mitume isipokuwa kubainisha, kufikisha kulikokuwa wazi. Wewe wao wanasingizia kwenye qadar, na wala qadari haiwabebi wao katika hilo, na ni jambo baya kabisa watu kusingizia qadar katika kutenda maasi. Tumalize kidogo hapa. Qul falillahi alhujjatu albaligha, waambie basi ni za Allah hoja zenye kukata, zile hoja zenye alhujjatu alqati'a allati tudhhiru alhaqqa. Qul, waambie falillahi alhujjatu albaligha, ni za Allah hoja zenye kukata. Falau shaa la hadakum ajma'in, na lau angetaka angewaongoza nyote. Falau shaa, lau angetaka Allah subhanahu wa ta'ala, la hadakum ajma'in, angewaongoza nyote. Kama alivyosema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, lau tungelitaka tungeipa kila nafsi uongofu wake. Walakin haqqa alqawlu minni, lakini ishathibiti kauli kutoka kwangu, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, wallahi nitaijaza jahannam majini na watu wote. Itakuwa jahannam lazima ijae, na watakaojaa ni majini na watu. Hiyo ni kauli ishathibiti kwangu. Ningetaka watu wote wangefanya waumini, lakini ishathibiti kauli kwangu, la amla anna jahannam min aljinnati wan nas ajma'in, wallahi nitaijaza jahannam. Jahannam itajaa tu, itajaa watu na majini. Allahu musta'an. Nasallallahu ta'ala an yudkhilana aljanna wa yunajjina min an-nar. Walau sha'a Allah lajama'ahum 'ala al-huda, kama tulivyosoma huko nyuma katika sura Al-An'am. Sura hii lau angelitaka Allah angewakusanya wao juu ya uongofu. Qul halumma shuhadaakum, sema waambie leteni mashahidi wenu. Qul, waambie halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, leteni mashahidi wenu ambao wanashuhudia kuwa Allah ameharamisha haya, leteni mashahidi wenu. Fa in shahidu, na kama wao wakishuhudia kwa ushahidi wa uongo, fala tashhad ma'ahum, basi wewe usishuhudie pamoja nao. Fa in shahidu, yani fa in ja'uka bishuhada yashhaduna anna Allah harrama ma yazumun, wakikuletea wewe mashahidi watakaoshuhudia kwamba Allah ameharamisha haya wanayodai, fala tashhad ma'ahum, basi wewe usitoe ushahidi pamoja na wao. Pengine kuleta wanawachuoni wa Kiyahudi hawachungi dini, wanawachuoni Kinasara, kama ilikuwa ni haramu iko hiyo, wewe usikubaliane na wao, liannahum kadhaba fajara, kwa sababu wao ni waongo, watu waovu, washuhudu zuri, na mashahidi wa urongo, fi shahadatihim. Wala tattabi'i alhawa, na wala usifuate matamanio. Fala tashhad ma'ahum wala tattabi' ahwa alladhina kadhabu biayatina, wala usifuate matamanio ya wale ambao wamezikadhibisha aya zetu. Walladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao hawaamini akhirah. Wa hum birabbihim ya'dilun, wao wanamlinganisha Mola wao na miungu mingine. Wa hum, na wao, birabbihim ya'dilun, Mola wao wanamlinganisha na miungu mingine. Tunasoma ile aya mwanzo, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wanamlinganisha sawa na miungu mingine, wanamfanya kuwa ni sawa. Haya, mpaka 150 hapo. Inshallah tutakuja kuanza qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum. Leo al-khamis, ليس الخميس، تكون Jumamosi sasa insha Allah. Tutakuwa tumebakisha aya 25 takriban. Nasallallahu ta'ala at-tawfiq was-sadad. Tosha kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Naam.
Damu pale mjini unapiga ile damu, kwa watu wanapiga ile damu.
Naam. Alafu hiyo ndio haramu. Watu wanapika damu wanaila. Haramu. Ime imepikwa au mbichi? Ni damu masfuhan. La ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan Au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fisqan uhilla li ghayri Allah. Naam,
Ukichinja mnyama wa hakika alafu ukasema bismillah na ukataja jina la
ndio sunna. Bismillah, hadhihi aqiqatu fulan. Sasa kwa jina la Allah anachinja na huyu ni aqiqa wa fulani, ukataja jina la mtoto wako, ndio sawa. Naam,
Mimi nimesikia kwamba inafaa kula mchinja kwa mfano.
nafaa hiyo katika sura Maida tunaeleza katika sema jana. Naam,
Sasa kuna kitu kimoja kitu bahati mbaya leo mtu amesema bismillah kuchinja, lakini makusudio ya kile kinachochinjwa ni kwa ajili ya jambo ambalo sio sawa sawa.
Kama
Kama Waarabu wanavyochinja leo mara chinjwa kondoo bismillah,
unasema kama Waarabu
ya wao. Sasa namna gani natakiwa nikanyagiwe nao ili nisipate mtihani barabarani, matatizo na nini. Sasa hii inakuwaje? Alafu ni nyama, maana yake sisi wakati tuko kule kwenye Maulidi tulienda
umekula sana jana.
sasa kule soko kule inakuwaje?
Anasema bismillah, lakini achinja kwa ajili ya kuondosha nuksi, sio?
Kwa ni balaa, matatizo, alafu nyama tunakula sisi.
Halina asili ya jambo, si jambo zuri. Pia tuangalie ni katika upande gani. Sasa hivi ni dhihiri, ngoja tuangalie insha Allah tutaletea jawabu. Naam. Naam, Musa.
Naam, hapa kwenye ama shtamalat alayhi arham al-unsayayn, hivi ambavyo viko matumboni,
Wale wanyama wa tumboni, je, pia nao pia nani Allah ameharamisha? Kwa sababu asli zakatu aljanini zakatu ummi. Kwa riwaya hiyo itakuwa chinjo la mtoto matumboni ni chinjo la mama yake.
vile vya matumboni vina moto.
Yaani wanyama, mfano umechinja wewe ng'ombe, ndani ukakuta kuna mtoto tayari. Kisha mchinja kwa riwaya hii zakatu aljanini zakatu ummi, ni halali na kula. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja zakatu aljanini zakata ummi, wanasema kwa irabu tukubadilika, tayari hukumu imebadilika. Kwa sababu wanasema pale kuna mansuba ala nazi al-khafid, takdiri yake zakatu aljanini kadhakati ummi, kichinjo cha mtoto wa tumboni ni kama kichinjo cha mama yake, kwa maana naye pia achinjwe. Sawa. Sasa alhasil ni kwamba wao kuna vitu wanaviharamisha wao, kwamba ikiwa mtoto tumboni yuko hivi au kuna hivi ni haramu. Sasa mtu ambieni ni kipi alichokiharamisha Allah?